Haya, mambo vipi? Leo nataka nikuelekeze namna ya kuweza kufanya matangazo na Google. Cha kwanza, ingia kwenye Google Chrome, andika ads.google.com. Kisha maliza hapo, bonyeza search. Namna hiyo, ikishafunguka, nenda hapo chini, scroll, andika bonyeza hapo kwenye start. Kisha bonyeza start, subiri ifunguke. Then ikishafunguka namna hiyo, scroll up, pandisha hapo. Tunataka kutangaza kitu gani? Lengo sisi tunataka kutangaza YouTube channel. So utakuja utabonyeza hapo kwenye get more views and engagement on YouTube. Bonyeza hapo. Then bonyeza next. Sawa sawa. Kisha bonyeza hapo itafunguka. Kisha funguka namna hiyo, unachotakiwa kufanya sasa ni what do you want to focus? Unataka kutangaza ni drive videos and traffic to website au unataka kutangaza drive video views and engagement on your channel? Sisi lengo letu tunachotaka kutangaza ni kupata viewers wengi kwenye video zetu, lakini pia watu wengi watembelee kwenye channel. So tutabonyeza hapo kwenye drive video views and traffic. So hapo mimi niliweka hiyo naitoa. Cha kufanya, select video URL. So cha kufanya sisi, ili nenda kwenye channel yako ya YouTube, copy link ya video. So kwa mfano mimi hapa nitachukua video hii hapa, ilikuwa inahusu ripoti ya mauaji kule Mbarali. So nitabonyeza hapo share, nita copy link ya hiyo video, then nitarudi huku kwenye sehemu ya nanili, nitapaste hiyo link hapo sehemu ya kutengeneza ile tangazo, nitapaste hiyo link. Then umeona sasa, baada ya kupaste hiyo link imekuja imeload ile video hapo. You see? Baada ya kuiload hiyo video hapo, una scroll hapo chini, then umeona hapo chini imeuliza, mimi nilipaste hiyo, ngoja nifute hiyo ya kwangu kwanza. So naona umekuuliza hapo kwamba baada ya watu kubonyeza link ya video hapo juu wanataka iwapeleke wapi? You see, baada ya kubonyeza hiyo video hapo juu wanataka iwapeleke wapi haswa? So mimi nimewaelekeza kwamba ili wakishabonyeza hapo inatakiwa wapeleke kwenye YouTube channel ya kwangu mimi. So namna gani ya kufanya ili wapeleke kule? Maanake nitarudi nitaenda kwenye ile ile channel yangu kama kawaida. Then nitakachokifanya ni kuifungua hiyo, then nachukua link ya channel ya YouTube yangu. So nitaibonyeza hiyo link hapo ambayo unaiona hapo www YouTube nini sijui, then nitacopy hiyo link hapo. Nikishaicopy nitarudi huku kwenye ile page ya kutengeneza tangazo, nitaipaste hapo kwamba pale ambapo iliuliza baada ya viewers click ile link ya video wapeleke wapi, ikupeleke wapi. So nitaipaste hapo chini landing page. So watu wakija click hiyo video, manake itawaleta moja kwa moja kwenye hiyo link ya channel yangu. So hapo button level nitaandika visit, headline hiyo, kwa mfano ile story pale juu ilikuwa inahusu mauaji ya mfugaji kule Mbarali. So baada ya kumaliza hapo, what next? Utakachokifanya, shuka hapa chini. Unaweza pia kupreview uone tangazo lako litaonekana vipi. So you see, naweza nikabonyeza hapo. So baada ya kuclick hapo preview, tangazo litakuwa linaonekana namna hiyo hapo. Na hiyo ni kwenye simu. Sasa kwenye upande wa desktop pia tangazo litafanikiwa kupreview kama hivyo. Na baada ya kumaliza, maana tangazo lako litakuwa linaonekana kama hivyo. So let's go back. Sawa. So ukishamaliza kujaza hapo, utabonyeza huku kwenye next. Ukishabonyeza next, uta scroll down hapo ili uweze kuona ku add language, sijui nchi, mataifa ambao mostly unataka wateja wako watokee ama viewers wako watokee. So kwa mfano mimi hapo zimejiselect automatic, kuna Uganda, Kenya, lakini pia uta select language. Mimi hapo nimeweka French na English, you see. So then pia inakuonesha estimate ya views ya impression pamoja na viewers. Kwa mfano hapo kuna 6.4 hadi 24K per week, lakini estimated viewers ni 1.5 mpaka 2.9 per week. So hiyo ndio mtiririko wa viewers wangu watakavyokuwa wakienda. So ukimaliza bonyeza next, then songa mbele, then select gender, age, parental, sijui nini, status of your customer. Hapo mimi na select tu hizo zote. You see? Na select tu hizo zote, then ikimaliza hapo nakuja na click Nabonyeza tena next ili kuendelea. So tell us if, ambao hapo inasema so tell us if you want to reach people with a specific interest. Hapana, mimi sihitaji kuwa na watu. Okay, unaweza ukaselect labda maybe unataka watu ambao wenye interest na masuala ya kilimo, siasa, unaweza select hizo. So me I don't want that. Ndio maana nimeacha tu hapo keep interest as a broad as possible. So nimeiacha hivyo. Na ukimaliza sasa unakuja hapo na click tena next. Almost done. Set a budget rights for you. So unaweza kuchagua hapo pia ile budget ambayo wewe una uwezo au kiasi ya pesa ile kiasi ya pesa ambayo una uwezo wa kulipa. So mi hapo nili select $10, lakini unaweza select kiasi chochote kile unaweza, au tuache tu hiyo $10. You see? Okay, fine. Twende. Ukishajaza hiyo $10, okay, au tufanye kitu moja. Let's tufanye labda tuweke $30, ambayo ni inaenda kama 70,000 na kwa hiyo sijui sasa ni wiki I think. So utakuja hapo, kishamaliza kujaza hiyo, unaweza select pia hapo down, tangazo lako unataka likaeje, run continuously ama una select ilianze tarehe ngapi mpaka na liishie tarehe ngapi. So mi naacha hapo, nime click to run continuously, yani lipigwe mara kwa mara au lioneshwe mara kwa mara. So ukimaliza hapo unakuja kuona estimate pia imeongezeka. The more unaongeza budget ya kulipa ndio the more viewers pia wanakuwa wengi. You see? So ukiselect hapo next, hata ukiangalia estimate hapo ya click impression kuna 1970 na estimated views 5.2 mpaka 8. Ukimaliza hapo itakuletea hizo deep details kwa ajili ya confirm. Yeah, so ukimaliza hapo uta click next, then itakupeleka kwenye kumalizia, ambapo itakuonesha sasa payment profile ya pahali uliko, muda halisi ulioko na mwisho wa siku. Hapo ya kwangu nimerusha kidogo sababu kulikuwa na payment profile ya kwangu. So ukimaliza hapo uta add payment method, kama uko na credit card, Mastercard zile ambazo zinafanya international transaction, utaijaza hapo. Card number utaiandika hapo. You see, let's get back. Card number utajaza hapo, month and year utajaza hapo tarehe na I mean mwezi na mwaka. Security code kwenye hiyo Mastercard yako pembeni kule huwa zinasoma zile security code, zile namba tatu ama herufi tatu, zijaze hizo pale mwisho. Ukimaliza bonyeza hapo save card, then utakuja utabonyeza sehemu iliyoandikwa submit hapo pembeni. Baada hapo utakuwa umeshamaliza kulipia tangazo, na baada hapo utaona tangazo lako likiplay sasa live kwenye YouTube channel.